Masanja Television, we do gospel.
Yes. Yes, mtazamaji wa Masanja TV. E bwana, tuko zetu mtaa kwa mtaa. Mtazamaji wa Masanja TV, tuko zetu mtaa kwa mtaa kama ambavyo unaniona niko zangu hapa, na leo bwana nataka niwaulize wakazi wa Mbeya, kwa hili jua linavyowaka hivi wanaishauri nini serikali? Sema da. Hapa naona kurupushani za mtaani tena. Blaza, naweza nikabonga nawe kidogo? Njoo sogea hapa, naweza nikaongea nawe kidogo? Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Robert. Hivi kwa hili jua linavyowaka hivi unaishauri nini serikali?
Eh?
Kwa hili jua linavyowaka hivi unaishauri nini serikali?
Linawaka vizuri, ila kwa sababu muda fulani ilikuwa dalili ya mvua.
Yaani jua linavyowaka hivi unaishauri nini serikali yani?
Ni mipango ya Mungu, lakini kwa jua siwezi, ni mipango ya Mungu ya jua jinsi alivyofanya yeye.
Au sio? Hauna kitu chochote kuishauri serikali?
Hmm?
Hauna kitu chochote?
Kulishauri? Sina chochote cha kulishauri. Sina chochote cha kulishauri.
Basi waambie waendelee kutazama Masanja TV.
Ah. Eh?
Waambie waendelee kuangalia Masanja TV.
Endelea kuangalia Masanja TV.
Haina noma, sawa. Bwana mimi niko
Cha kushauri serikali. Yaani kwa serikali mimi ninachoshauri kwamba sisi wananchi wa hali ya chini wajaribu, na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hususani wa hapa Kabwe, wajaribu kutuangalia kwa jicho lingine la pili, ili tuendelee kufanya nini, angalau kuganga njaa hapa hapa barabarani, hapa stendi Kabwe. Ndio.
Yaani mwanangu, yani hapa cha kuishauri serikali sina kabisa, ni jua linawaka hadi mfukoni, sema cha msingi. Yaani hapa labda Mungu angetunyeshea hata mvua ya hela yani. Yaani angetunyeshea tu mvua ya hela mwanangu. Umeliona ili jua linawaka hadi mifukoni. Live yani angetunyeshea Mungu mvua ya hela. Wewe unadhani serikali ningeishauri kweli yenyewe na mvua ya hela? Mungu tu atunyeshee mvua ya hela mani wangu.
Chapa yani mwanzo mwisho mwanangu. Yaani kwa siku najikuta naingiza 1500 yani, afu nawaza yani nikale au nikanywe yani. Si tunaishiwa pozi sasa. Nikinywa njaa inauma. Afu nikishakunywa afu nakuwa sina hela ya kula yani.
Wewe unaishauri nini serikali?
Tatizo jua sio kwamba serikali ndio inayoleta jua. Ila jua ni kwa sababu tu ya hali ngumu, ndio maana nasema jua. Maana jua kila miaka ipo. Jua kila miaka linawaka kama kawaida, lakini sio kwamba eti serikali ndio inaleta jua, hapana. Ni hali tu kwa ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha ndio unaleta jua.
Ndio maana naona jua gumu, ndio maana naona jua kali nini, kwa sababu hela mfukoni hamna. Sasa angalia kama biashara yenyewe hii hapa. Paka kuanzia asubuhi mpaka sasa hizi nimeuza labda 3000. Haya, hiyo 3000 itatosha kweli kwenda kuchukulia mzigo? Haitoshi.
Bwana sawa, nashukuru sana brother. Shauri chochote.
Mimi naishauri serikali kwamba hebu iwasaidie wananchi juu ya changamoto ya maisha, kwa sababu sasa hivi tayari chakula kimepanda sana bei, hususani mahindi, mchele. Serikali ingetusaidia angalau bidhaa ishuke kidogo, angalau ili sisi wananchi tuweze kufanikiwa kidogo kimaisha.
Haya bwana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Musa Ngetile.
Ibadilishe maelekeo yani. Mwelekeo ni mbaya.
Mwelekeo upi?
Yani mazingira tofauti. Ajira hatuna nini, ndio hivyo.
Au sio?
Mzee baba.
Ndio hivyo tu.
Mzee baba.
Basi waambie.
Yeah, mambo mengi sana najiuliza. Najua hii ni dunia ndo maana najituma. Watoto wote walisema mimi wapi mimi nakwama. Watoto wa kiume sisi si unajua tunaishi kisela.
Au sio? Hivi kwa hili jua linavyowaka unaishauri nini serikali brother?
Hili jua la kweli aisee linatunyong'onyesha. Unajua hili jua linachangia hata uvivu. Maana mvua zenyewe saizi hazinyeshi. Tunajua labda mvua ikinyesha angalau tutapata nguvu mwilini. Unajua jua linatoa nguvu mwilini. Si unajua?
Kwa hiyo unaishauri nini serikali sasa?
Cha kuishauri serikali, mimi ninachoishauri hapa, watusaidie, watujengee hata vituo vya kupumzikia abiria. Maana abiria wetu wanapata shida sana. Si unajua? Tuko stendi na wanangu hapa tunauzauza machungwa, tumekosa msaada hata miavuli nini watuchangie changie. Si unajua?
Haina jua?
Kwa hili jua linavowaka unaishauri nini serikali hili jua la mchana?
Jua hili la mchango, serikali ifike mahala iangalie, pamoja na juhudi zake za kupambana na kujenga miradi mikubwa, lakini wananchi huku hali ni mbaya sana. Huku chini wananchi ni hali ni mbaya mno. Huwezi ukakazania tu ukasema naweka miradi wakati wananchi huwa hawajielewi, hawaelewi kesho itakuwaje. Sasa huyu mtoto ni mwanafunzi lakini yuko hapa hajui anakwendaje pre-form 1. Aya, yupo hapa hajaanza na amefaulu, yuko mtaani tu hana hela, anasema mama yake hana hela. Kwa hiyo serikali jue ishuke huku chini. Kwa sababu hata hiyo miradi mikubwa hiyo hiyo wanawapigania hawa wananchi, kwa hiyo ianze huku chini.
Nashukuru sana mzee.
Masanja Television. We do gospel.